A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu, ama baada ya salamu, leo moja kwa moja tuende tukaingie katika darsa la jina hili zuri kabisa zito, jina la Al-Fattah. Al-Fattah ni moja kati ya majina 99 katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, majina 99 ya Mungu. Lakini kama nilivyokuambia, haya majina yako mengi, yako 99, na kila jina lina faida yake na lina namna ya utendaji wake wa kazi. Endapo utatamani kuweza kulifanya hiyo namna yake na utendaji wake, basi bila ya shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala hata kutupa. Na majina haya hayajaja bure bure tu kwamba watu wayajue tu basi. Sasa kuna faida gani tu watu kuyajua? Yaani sio Mungu tu kakuletea tu kwamba wewe uyajue tu majina, la, bali uyajue na yana faida, kwamba ukiyajua na ukayafanyia kazi basi utapata faida kubwa sana. Sasa watu wajanja ni wale ambao wakijua kitu wanakifanyia kazi ili wafaidike nacho. Hawa ndio watu wenye kujitambua. Lakini wewe mwenzangu ambaye unatamani kujua tu alafu hutaki kufanyia kazi kile ulichokijua, utabaki kuwa hivyo hivyo, kila siku utalalamika na utaendelea kulalamika kwamba unaonewa, unaonewa, utailalamikia serikali, utalalamikia viongozi, utalalamikia mitaa yako, lakini kila siku utabaki na malalamiko. Ila wenye kujua nini faida ya Mungu katika majina yake wanayafanyia kazi. Walillahi al-asmaul husna, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, yeye ndiye Mola mwenye majina mazuri mazuri, lakini yenye faida na yenye kukusababishia kukutengenezea mambo yako kupitia majina yake. Sasa tukija katika hili jina Al-Fattah, Al-Fattah ni jina ambalo lina uzito wa 489. Al-Fattah lina 489. Lakini hii 489 tunaipataje? Tunaipata katika kuangalia kama vile fe. Fe ni sawa na 80, tunakuja te ni sawa na 400. Kwa hiyo 80 jumlisha 400 tunapata 480. Halafu hapo tunapata alif inakuwa fatah, kuna alifu ya kuvuta. Hii alifu ya kuvuta hii inakuwa ni namba 1. Kwa hiyo te ambayo ni fe ambayo ni 80 pamoja na te ambayo ni 400, ukizijumlisha unapata 480 jumlisha moja katika hii alifu inakuwa jumla 481. Halafu mwisho kuna he ambayo inakuwa ni Al-Fattahu, Al-Fattah. Basi ile he hesabu yake ni namba 8. Sasa 481 jumlisha 8 jibu linakuwa ni 489. Kwa hiyo hapa uzito wa hili jina unakuwa ni 489. Sasa hii 489 ina siri kubwa sana ndani yake, kama nilivyosema tangu mwanzo kwamba haya majina ya Allah uzito wake, na vile vile tunaweza tukatoa uzito wa majina yetu wenyewe. Tulitoa mifano baadhi ya majina kama Aisha, sijui nani nani, tulitoa mifano. Na huu uzito unaweza ukajua tu uzito wangu mimi ni 800. Je, hiyo 800 ukishaipata, huo uzito wa jina lako ni 800. Je, unafanyia nini huo uzito? Hapo ndio kuna elimu ya kwenda kufanyia ule uzito wake. Inshallah elimu yake inapendeza sana ikizungumzwa katika video, ndo unaielewa zaidi kuliko katika voice, katika video, kwa sababu tunatoa mifano mbalimbali. Nashukuru biidhnillahi alkarim kwa watu ambao tayari wamekwisha tupa ahadi ya kuweza kutupatia vifaa vya kuweza kurekodia video. Inshallah tunawaombea dua, Allah awaafikishe waweze kutimiza azma yao na ahadi zao, Na naamini wakitimiza ahadi zao, basi biidhnillahi alkarim, wallahi hapo sasa ndo tutaanza vitu moto moto, vile vya moto kweli kweli, tena vya uhakika na visivyokuwa ni vyenye kupoa, vyenye mifano na mambo mbalimbali tutavifanya. Tutatoa mifano mpaka ya baadhi ya mambo mbalimbali ambayo hayastahiki kuyatolea mifano. Sisi tutaweka mifano kwa sababu ni video, watu wapate kushuhudia kwa macho yao. Sasa basi, kwa hali kama hiyo bado tunazidi kusisitiza, kwa sababu hizo ni ahadi ambazo zimewekwa. Pia namshukuru sana ndugu yangu kutoka Zambia, na mhifadhi kwa jina, lakini na ndugu yangu kutoka Zambia biidhnillahi alkarim, huyu yeye kaahidi ataweza kutupatia kifaa ambacho kinaweza kurekodi. Sasa hatujajua yupi ataweza kutimiza, kwa sababu hapa tunachotaka waahidiji wanaweza wakaahidi wengi, lakini watimizaji wakawa pia katika kutimiza inakuwa ni changamoto. Lakini huyu ndugu yangu wa Zambia, kwa maelekezo yake na mazungumzo yake na jinsi nilivyozungumza naye, biidhnillahi alkarimu, naona tu kabisa yale maongezi yana nuru ndani yake na yana kheri ndani yake, na nikagundua kwamba huyu anaweza akafanya haraka sana. Kwa hiyo mimi binafsi inshallah nachukua nafasi na dhima ya kumwombea dua, Mwenyezi Mungu aanze kumfanyia wepesi katika nia yake tu. Kwa kuwa tukaweka nia tu ya kutufanyia jambo hili, basi Mungu aanze kumsahilishia mambo yake kwa nia tu aliyoiweka, na akitimiza basi sisi tutafunga swaumu na tutamuombea dua kwa hicho alichokikusudia insha Allah. Kwa hiyo tunamuomba afanye hivyo. La kama kuna yoyote mwingine anaweza kutekeleza hili jambo, basi inshallah sisi tupo katika subra, kwa sababu tunazo ahadi lakini bado hazijatimia. Sasa nyinyi ambao bado hamjatimiza ahadi, msije mkafanya ustadhi nikaanza kukaa chini nikapiga yale majina ya kutimiza ahadi, alafu mkajikuta mnaanza kukimbizana kutimiza ahadi. Huko sitaki kufika. Allahu akbar. Insha Allah naomba turudi sasa katika majina yetu, ili jina la Al-Fattah sambamba na watu kubonyeza alama ya kusubscribe ili mradi waendelee kujifunza maudhui zetu nyingi nyingi. Kama wewe ndio kwanza unaanza kusikiliza kipindi chetu siku ya leo, basi ninakuomba ebu subscribe ili mradi uweze kujifunza mengi mengi, na sio haya tu. Wallahi huko mbele kuna vitu vinakuja, utajiuliza nilikuwa wapi kuwa mbali na chaneli hii. Yaani kuna vitu vinakuja vya moto, tena viko wazi wazi, hakuna kufichana katika jambo. Maana baadhi ya watu nimepata ripoti kwamba huwa wanazungumza vitu kwa kuficha ficha. Sasa hivi unavyovificha, maana yake utakapokufa utakufa navyo, watu hujawafungulia, hujawaelekeza. Utakapokufa na elimu yako na ulikuwa unaweza kuifundisha na muda wa kuifundisha ulikuwa nao na ukashindwa kuifundisha, basi utakwenda kuwa masul mbele ya Mwenyezi Mungu. Wallahi utakwenda kuulizwa na utaadhibiwa kwa nini hujaiacha elimu yako umeondoka nayo. Kwa hiyo nyinyi mnaoondoka na elimu zenu, na kuhusieni, zifundisheni, msiondoke nazo, mkifa nazo imekula kwenu. Sasa basi, mwenzenu tayari nimeshajanjaruka, naitoa elimu yangu, natafuta thawabu kwa Mungu, na naomba Mwenyezi Mungu akinichukua niwe angalau nimeacha athari katika dunia. Sasa sijajua wewe kwa elimu yako wewe, sio lazima iwe ya dini, hata elimu yako yoyote ile ya udereva, ya mekenika, ya chochote, ifundishe, ifundishe. Na sio lazima uifundishe free ili utafute thawabu. Hata ukiifundisha kwa gharama bado utakayemfundisha utapata thawabu tu, hata ukitoa gharama. Maana ukitoa, ukijitolea kama sisi tunavyojitolea, inahitaji moyo. Kwanza utafute muda, utengeneze mada, ukae urekodi, alafu utafute pesa ya kutia bando, urushe bando, maana mada zenyewe zinakuwa ndefu, alafu ukiweka bando lazima bando zake zinakwenda nyingi. Sasa wapo baadhi ya watu pia wanasema mada zinakuwa ndefu sana, tunakosa bando za kuzitazama. Sasa wewe jiulize, mimi ninapata wapi bando za kuzirusha, wewe ukose bando ya kuitazama? Kwa hiyo lazima uangalie, unapojaribu kutazama upande mmoja, tazama na upande mwingine pia, kwamba mimi sina bando la kutazama video, basi vumilia, muombe Mwenyezi Mungu inshallah akupe bando uitazame video. Kwa sababu ukiwa wewe huna bando la kuitazama kulingana labda na wewe hauna fedha, kumbuka kwamba hata mimi pia mzungumzaji sina bando la kuirusha, lakini napambana hivyo hivyo, najiokoteza okoteza hivyo hivyo, na ndio maana nakuwa sina muda maalum wa kurusha hivi vipindi kwa sababu ya kuto kukosa mabando. Napambana we, naweza nikarusha kipindi asubuhi, siku nyingine nimerusha mchana, siku nyingine nimerusha usiku, basi ukiona muda huo nimerusha ndio muda ambao nimefanikiwa mie kupata bando. Na bando langu ukiweka bando moja tu la wiki moja ambalo ni sawa na shilingi 3000 linakuwa limekula video nzima, kinabaki kitheluthi kidogo cha bando. Kesho tena uweke bando lingine. Sasa wewe jiulize, mimi ninatumia kiasi cha shilingi ngapi cha kuweza kurusha mabando? Lakini bado sikati tamaa, natafuta radhi za Mungu, napambana, najitahidi, naunga wakati mwingine bando la wiki natumia siku moja, najitahidi naunga bando la mwezi natumia siku mbili tatu, limekwisha. Ndio hivyo hivyo napambana ili mradi kufikia level ya Allah anayoitafuta. Kuitafuta pepo, ndugu zangu, kuna shida na kuna zahma, kuna hitaji moyo. Kuna siku mimi nitapotea hapa, msije mkasema ustazi umekwenda wapi, mkaanza kunitafuta, ujue bando nimeishiwa. Kipindi ambacho Mwenyezi Mungu anakuwa amenipa chochote kitu, basi na nyie mfurahi kupata mada hizi. Lakini kuna kipindi nakauka kabisa na kuwa sielewi mbele kuna nini, maana yake nitatulia, nitakuwa sirushi chochote. Kwa hiyo inabidi mnisame mpaka siku nitakapokuwa nimekuwa sawa, tunaendelea na mada zetu. Haya ndio yanakwenda, na wala mimi siombi sadaka kwa mtu yoyote kwamba mnitumie pesa za bando, siombi. Kama mtu akitaka kunitumia mwenyewe afanye mwenyewe tu kwa ajili ya Allah. Nikisema nianze kuomba bando nitakuwa na ekaria kwa mimi siombi bando, bali bando nitapambana mwenyewe. Atakayetaka kutuma atume, asiyetaka kutuma asitume, lakini mimi ninaamini Mwenyezi Mungu atanipa mabando, nitakuwekeeni mada, mtazichoka wenyewe insha Allah. Tunarudi sasa katika ile jina Al-Fattah. Al-Fattah tumesema kwamba lakini pia naomba ni kabla ya kuendelea nimshukuru ndugu yangu mmoja kutoka Sumbawanga na muhifadhi pia kwa jina, walillahi alhamdu, amefanya jambo kubwa. Yeye kaniambia, shekhe, kuna jina mimi nimelisikia, nimelifanyia kazi, alhamdulillah limeniletea matumaini na matunda, na amefurahi na yuko bega kwa bega na mimi. Akasema mimi sina uwezo wa kukufanyia lolote wala kukuletea kifaa cha kurekodia sina, lakini mimi na uwezo wa kukutumia mchele. Wallahi kanitumia kilo 22. Jana nimetoka kwenda kupokea katika New Force pale Ubungo 10, wanapahitaji pale Shishe Kilango. Nimekwenda kupokea pale kilo 22 mchele safi kabisa, unanukia high quality grade 1 safi, nimekwenda kupokea. Hii yote ni kwa ajili ya mapenzi ya watu wanaosikiliza darsa zangu na wanazifanyia kazi, zinawapa matunda na wao wanaamua kutoa swadaka. Kwa hiyo ukipenda kutoa swadaka vile vile kama huyu aliyoonyesha mapenzi haya, pia sikuzuii, unaruhusiwa, lakini sikulazimishi. Usipotoa usitoe, sikulazimishi, ila ukitaka kutoa toa, na ukitoa pia nitakufanyia dua vile vile inshallah. Wallahi huyu bwana nimemfanyia dua, na leo namfanyia dua, na kesho namfanyia dua, na nina siku 7 za dua yake nimemtilia nia kwa ajili ya kumfanyia dua yake. Tunamwambia yeye aweke nia katika mambo yake, na nimemuelekeza atawasha udi, atafanya kitu gani wakati gani, nimempa maelekezo yote. Kwa hiyo sadaka aliyoitoa ya hizo kilo 22 za mchele, tena super mchele mzuri kabisa. Kesho na kesho kutwa mimi naendelea kula chakula chake huku napata nguvu ya kusoma dua, napata nguvu ya kufanya ibada, na yeye Mwenyezi Mungu anamlipa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri. Tunarudi katika jina letu. Haya yote ninayosema, wakati mwingine unaweza ukasema, Sheikh, mbona urudi ustaki katika darasa, uendelee na darasa? Lazima kuna dakika za wadhamini. Hata unapokwenda kuangalia channel ya mpira kuna dakika, kuna baadhi ya vipindi wanarusha vya wadhamini. Kwa haya maneno tunayazungumza ni dakika za wadhamini, msikasirike, msichukie. Hii yote tunakuhusieni katika kuitafuta pepo ya Allah insha Allah. Sasa tunakwenda kuendelea na darsa insha Allah. Darsa letu tumeshasema kwamba 489 ndio uzito wa Al-Fattah. Lakini pia jina hili Al-Fattah limetajwa katika Qur'ani ambako Mwenyezi Mungu anasema wa huwa al-Fattahul Alim, wa huwa al-Fattah al-Alim. Yeye Mwenyezi Mungu ndiyo mfunguzi, al-Fattahu Alim, mjuzi. Walillahi alhamdu. Mungu ni mjuzi, Mungu ni mfunguzi, yeye ndiye mfunguzi tena wa kila kitu. Sasa utendaji wa hili jina, Allahu Akbar. Hapo sasa kuwa makini katika swala la utendaji. Utendaji wa jina hili, ukidumu katika kulitumia jina hili, basi Mwenyezi Mungu atakufungulia mambo yako yote utakayoyataka. Yaani ukitaka mali, Mungu atakupa mali. Ukitaka riziki, Mungu atakupa riziki za kila siku. Ukitaka ndoa, Mungu atakupa ndoa. Kama mkeo mkorofi, kama mumeo mkorofi jeuri, tumia jina hili. Ukitaka watoto, tumia jina hili. Kila chochote ukitakacho, yani hili linakwenda kurusha ni mambo yote. Hili linakwenda kukamata mambo yote, masuala ya kesi mahakamani, masuala ya kila sampuli, yani kila shida yako wewe inayokukabili. Basi endapo pengine kuna majina mengine umeshindwa kuyatumia, umeshindwa kuyaelewa, basi we dili na Al-Fattah. Unaumwa, dili na Al-Fattah. Una kesi, dili na Al-Fattah. Unataka mali, dili na Al-Fattah. Una gari zako, una biashara, kila kitu dili na hili jina la Al-Fattah. Ili ndio ufunguzi. Maana neno ufunguzi maana yake ni ufunguzi wa kila kitu, kasoro kutoa adhabu. Sio dhalim kakudhulumu, unataka kumuadhibu kwa kutumia Al-Fattah, utakwenda kumfungua, ataendelea kukuibia vizuri, kwa sababu ndio unakwenda kumrahisishia ufunguzi wa yeye kumpa akili nyingi za kukuibia. Unatakiwa utumie majina mengine, lakini hili linadili na mambo yote ya kheri, yale mambo yote mazuri mazuri ya kheri, ndio unakwenda kulitumia jina hili la Al-Fattah biidhnillahi alkarim. Sasa basi, tumeshasema unadili katika kulitumia, ila changamoto yake kidogo ipo katika utendaji. Unafanyaje katika kulisoma? Hapo sasa ndipo unatakiwa kwanza unisikilize kwa umakini, tega masikio yako vizuri na unielewe vizuri kabisa, ili upate kuelewa namna ya kwenda kulitumia hili jina. Sasa namna ya kulitumia kwake, kwanza kabisa utafunga siku tatu, nikiwa na maana swaumu. Utafunga siku tatu katika siku za swaumu, lakini swaumu zenyewe utazianza siku ya Jumatano. Kwa nini Jumatano? Jumatano ni atwarid kwa wale watu wa mambo ya falaki, wale wajuzi wa mambo ya falaki, wasomi wa falaki. Nikisema atwarid, wao wanaelewa nini maana ya atwarid. Kuna siri huko, inshallah tutakuja kuingia katika masiku ya mbele. Kwa hiyo siku ya atwarid, siku ya Jumatano utaanza, utafunga swaumu ya siku ya kwanza, utafunga na siku ya Alhamisi na kadhalika, utakwenda kumalizia katika swaumu ya mwisho ya yaumul Jumaa, siku ya Ijumaa utakwenda kumaliza swaumu yako. Sasa basi, maelekezo katika hizi swaumu utakazokuwa unazifunga, ndani ya hizi swaumu ndipo ndani yake kuna utendaji. Sikiliza kwa umakini utendaji unaokwenda kusimama hapo ili upate kunielewa vizuri, na naomba uwe makini sana katika utendaji katika haya maelekezo, kwa sababu usipokuwa makini unaweza usielewe, alafu utaanza kuniuliza sana, na mimi natamani sana kila mtu ajue, ili mimi itakuwa furaha kwangu mimi. Kufunga huku siku tatu, pia utasali rakaa mbili kila siku. Sali rakaa mbili kila siku, lakini iwe ni nyakati za usiku, yani sio zile nyakati ambazo upo katika swaumu, la, bali ziwe ni zile nyakati za usiku, umekusha futuru, umekusha swali swala ya Isha, nyakati za usiku at least kuanzia kwenye saa saba saba hivi biidhnillahi alkarim. Anza katika nyakati hizo, nyakati za usiku. Lakini sasa inabidi usali kwa utaratibu maalumu, sio unaswali tu, la, bali unasali kwa utaratibu maalum. Sasa huo utaratibu wa kusali ni utaratibu gani? Sikiliza kwa umakini sana. Kwanza kabisa uhakikishe unachukua udhu, unakuwa safi. Alafu sehemu unayokwenda kusali iwe ni sehemu ambayo iko twahara, safi. Lakini wakati unasali katika sehemu husika, hakikisha unapawasha udi wowote ule ambao utakaokuwa unatoa harufu nzuri. Lakini pia vile vile hakikisha sehemu ambayo unayoswali isiwe na mtu hata mmoja. Lakini la, kuna wapo watu wanaishi maisha ya kwamba mtu anaishi na mke wake chumba kimoja, tena chumba cha kupanga. Hasa ukiangalia katika maisha yetu haya ya Kiafrika, unamkuta mtu kapanga chumba kimoja, Chumba hicho hicho analala na mkewe pengine na mtoto vile vile. Hawa watu tunasema wapo ndani ya dharura. Kinachotakiwa umfunike vizuri yule mkeo kuanzia nywele zake mpaka mwili wake, au utamwambia akati analala afunike vizuri nywele zake zisikae waziwazi, alafu ajifunike mwili wake wote usikae waziwazi asionekane, au ikibidi ajifunike kabisa shuka lote ili mradi asionekane kabisa. Pale ubaki peke yako mwenyewe tu, unakuwa umemdhibiti mkeo. Lakini kama unaweza ukawa una chumba cha ziada, ni mara 10 uende katika chumba cha ziada kuliko kutumia chumba ambacho uko na mkeo. Kwa hiyo hii nimetoa maelezo haya kwa wale watu ambao wamepanga chumba kimoja na anaishi yeye na mke wake, na sio kwamba hawapo, wapo wengi na ni nyumba nyingi tu watu wanaishi kwa staili kama hizo. Kwa hiyo pengine maswali yangeweza kuja huko katika comment. Sasa shehe, mimi ninakaa chumba kimoja na umesema niende katika chumba kisichokuwa na mtu, lakini chumbani kwangu mimi niko na mke wangu, nitafanyaje? Maelekezo ndio kama hayo, maanake tunatoa maelezo na majibu ya maswali yenu moja kwa moja, tunakuwa tunayamaliza hapa hapa katika maelezo yetu. Sasa basi utafanya hivyo, kisha ukishamaliza kila kitu utaanza ile rakaa ya kwanza kabla ya kusoma Suratul Fatiha, yani alhamdu, kabla ya kuanza kuisoma ile rakaa ya kwanza, maana tunajua rakaa ya kwanza utaanza alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Sasa kabla hujaanza hapo, ile rakaa ya kwanza ile we utasoma subuhu quddus rabbul malaikati waruh, subuhu quddus rabbul malaikati waruh, subuhu quddus rabbul malaikati waruh. Hii subuhu quddus rabbul malaikati waruh utaisoma mara 7. Yani hapo ni kabla haujaanza Suratul Fatiha, umeshamaliza kuhirimia swala, badala ya kuanza alhamdu unaanza na subuh quddus rabbul malaikati waruh mara 7, na kisha ukishamaliza hiyo kuisoma mara 7, hapo sasa kisha utasoma alhamdu. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, mpaka mwisho wa alhamdu. Kisha ukishasoma alhamdu, ukishamaliza ile mwisho wa alhamdu, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, alafu unarudi tena kwenye subuhu qudusu rabbul malaikati waruh, subuhu qudusu rabbul malaikati waruh, subuhu qudusu rabbul malaikati waruh. Utaipiga utaipiga utaipiga, utakwenda mara 7. Kisha ukisha kwenda mara 7 ile subuhu qudusu rabbul malaikati waruh, halafu ndipo utasoma suratu Yasini. Utaisoma Yasini, bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, mpaka mwisho wa hii sura. Kisha ukishamaliza suratu Yasin, umemaliza surati Yasin, utarudi tena katika subuh. Utasema subuhu quddus rabbul malaikati waruh, subuhu quddus rabbul malaikati waruh, mara 7. Ukishamaliza ile subuhu quddus rabbul malaikati waruh, kisha utarukuu. Kitendo cha kurukuu vile vile utasema subuhu quddus rabbul malaikati waruh. Baada ya kurudi sasa rukuu ile itidal, utasema tena subuhu quddus rabbul malaikati waruh, alafu utakwenda sujudu. Ndani ya sijida utaanza kwanza subuhu quddus rabbul malaikati waruh, utapiga saba saba hizo, usiende nje na saba au chini ya saba. Saba ukizidisha sio mbaya, lakini usipunguze. Utakapokipiga zile subuhu quddus rabbul malaikati waruh, kisha unarudi ile sijida subuhu quddus rabbul malaikati waruh, subuhu quddus rabbul malaikati waruh, subuhu quddus rabbul malaikati waruh. Unasujudu tena, ukienda tena pale subuhu quddus rabbul malaikati waruh, yani ile rakaa ya kwanza inakuwa ndefu kweli kweli. Basi unatoka pale katika ile rakaa ya kwanza unarudi tena, unakwenda juu. Wakati kabla ile rakaa ya kwanza ushaimaliza, unarudi Kabla haujaanza rakaa ya pili unaanza tena subuh quddus rabbul malaikatu waruh, subuh quddus rabbul malaikatu waruh, subuh quddus rabbul malaikatu waruh. Hiyo rakaa ya pili. Kisha ukishamaliza unarudi tena unasoma Suratul Fatiha. Hapo sasa tunaenda kwenye rakaa ya pili, naomba ifahamike vizuri. Rakaa ya pili nayo utaanza unapiga tena ile subuh quddus rabbul malaikatu waruhu, alafu kisha utasoma Suratul Fatiha kama kawaida. Utapiga Suratul Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, mpaka mwisho waladdallin. Kisha baada ya kumaliza waladdallin utarudi tena subuhu quddus rabbul malaikatu waruh, subuhu quddus rabbul malaikatu waruh. Usione hivi nairudia rudia mara kwa mara ili upate kuishika, kwa wewe ambaye pengine bado hauna matamshi mepesi sana ya Kiarabu, upate kuielewa na kuweza kuishika. Kwa hiyo utasoma subuh quddus rabbul malaikatu waruh mara saba tena, alafu kisha utasoma Suratul Mulk. Suratul Mulk, soma Suratul Mulk. Hapa nakusudia Tabaraka. Utaanza bismillahir rahmanir rahim, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur, alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqan ma tara fi khalqi arrahmani min tafawuti farji'il basara hal tara min futur, mpaka mwisho wa hii sura. Kisha ukishasoma Suratul Mulk, ukishamaliza tu ile Suratul Mulk unaanza ile, umeshamaliza tu unaanza subuh quddus rabbul malaikatu waruh, subuh quddus rabbul malaikatu waruh, subuh quddus rabbul malaikatu waruh. Umepiga subuh quddus zako rabbul malaikatu waruh, kisha unashamaliza unakwenda unarukuu. Katika kurukuu kama kawaida subuh quddus rabbul malaikatu waruh mara saba. Unarudi itidali subuh quddus rabbul malaikatu waruh mara saba. Unakwenda sijida ya kwanza subuh quddus rabbul malaikatu waruh. Unarudi katika sijida ya pili subuh quddus, no, unarudi katika ile kikao kidogo cha sijida subuh quddus rabbul malaikatu waruh. Unakwenda tena katika sijida subuh quddus rabbul malaikatu waruh, saba saba hizo tunapiga. Ukishamaliza basi unakuwa umefanya utaratibu kama wa rakaa ya kwanza, na rakaa ya pili nayo unakuwa umeipeleka vile vile. Kinachobadilika katika rakaa ya pili, kinachobadilika kinakuwa ni zile sura. Rakaa ya kwanza ulisoma Surat Yasin, na rakaa ya pili utasoma Surat Al-Mulki, yani hapa namaanisha Tabarakalladhi biyadihi al-mulku. Kwa hiyo ni Suratul Mulki. Sasa baada ya salamu hapo sasa ukishamaliza pale subuh qudus rabbul malaikatu waruhu zako, utatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Unaangalia kulia, salamu alaikum wa rahmatullah, unaangalia kushoto. Kisha baada ya hapo kaa kitako, elekea kibla. Ukiwa umeelekea kibla sasa utalisoma jina lako, utalisoma lile jina lile jina la Fattah, utalisoma jina la Fattah kama tulivyoeleza mara 489. Utaanza ya Fattahu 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 ya Fattah. Hapo sasa tena uko na tasbihi yako. Kumbuka kwamba huko tulipotoka ni umetoka parefu, umepiga Yasin, umepiga Al-Mulki, umetoka parefu sana. Na ndio maana hizi dua pia wakati mwingine tunasema kwa kuna wapo watu ukimwambia asome surati Yasin haelewi, hajui surati Yasin. Huyu mtu ni Muislamu lakini hajawahi kusoma madrasa, bahati mbaya maskini.
lakini pia hata Suratul Mulk haijui. Mwingine kasoma madrasa kaishia juzuu moja tu, mwingine kaishia juzuu nusu, mwingine hata hiyo madrasa yenyewe haijui kabisa, lakini wanajitahidi katika kufanya ibada, imani wanazo, lakini ilmu za dini hawana. Sasa hawa tunawafanyaje kwa visomo kama hivi? Hawa visomo kama hivi huwa wakati mwingine tunawafanyia sisi. Kwa hiyo tutakufanyia sisi insha Allah. Kwa hiyo kama uko tayari utaniambia, ustadh, mimi naomba unifanyie ile dua ya Subuh Quddus Rabbul Malaikatu Waruh insha Allah, lakini kufunga utafunga wewe. Kwa hiyo nitakupa ratiba ya kufunga. Wewe unafunga mchana, ukishamaliza kufunga usiku mimi nakufanyia ile dua. Kesho tena unafunga na kufanyia ile dua. Hivyo hivyo. Kwa hiyo siku tatu za kufunga ni juu yako, si dua na kufanyia mimi. Hiyo ndio inakwenda vizuri. Sio mimi nikikufungia afu nikakufanyia dua kila kitu, ni kwamba hata huyo Mungu mwenyewe atakuwa kama vile haleti huruma kwako, kwa sababu zahma anatakiwa aipate yeye muhusika, alafu dua muombe mtu mwingine. Hiyo ndio inakwenda vizuri. Sasa basi, kufunga utafunga, alafu nitakufanyia mimi dua, lakini sio lazima ufanyiwe na mimi tu, unaweza ukafanyiwa na mtu mwingine yoyote, kwa sababu maustadhi wapo wengi, mashekhe wapo wengi waliosoma Qur'ani, wajuzi wa Qur'ani ni wengi. Kwa sina maana kwamba mimi ndio nilokufundisha ile darasa basi ni lazima mimi nikufanyie, la, bali unaweza ukafanyiwa na mtu mwingine na inakuwa safi tu na salama. Japokuwa baadhi ya watu pengine watatamani kufanyiwa dua na muhusika aliyeieleza dua hii, lakini mimi naomba nikwambie kwamba niliyeieleza dua hii nimeisoma kama huyo muhusika ambaye pengine atakayekusomea na yeye pengine angekutana nayo angeisoma. Kwa mimi nimesoma kama ambavyo yeye pengine angesoma angekutana nayo. Kwa hiyo wala usiwe na mashaka, unaweza kusomewa dua hiyo na yule mtu yoyote ambaye unamwamini, lakini tanguliza uaminifu, kwa sababu mwingine unaweza ukamwambia bana, mimi nafunga, naomba unisomee dua hii, subhanallah, anakwambia nitakusomea, lakini hana chochote atakachokifanya, atalala usiku na wala hana habari na wewe. Wapo watu ukimwangalia hivi anaweza kaa anafanya ibada lakini hana hofu ya Mungu, ni mtihani. Ukimwambia nifanyie kitu anakwambia nimekufanyia na hajakufanyia. Sasa huu ni mtihani. Kwa hiyo muamini kwanza, alafu kwanza ujue kwamba huyu ana ukweli, sio mtu mjanja mjanja, sio muongo muongo. Alafu ukishamuomba akufanyie, basi utampa swadaka yako. Shekhe, mimi nitatoa swadaka yangu hii, ninaomba unikithirishie kunifanyia hii kwa muda wa siku tatu. Basi inshallah atakufanyia. La, utafanyiwa na mimi aidha vipi, basi fanyiwa na mtu ambaye unaona anaweza kukufanyia. Wapo watu ndugu yake, unaweza ukawa uko na mwanao anajua kusoma Qur'ani, sidhani kama mwanao anaweza akakutupa katika kukufanyia jambo kama hili. Inshallah naomba tuyafanye mambo hayo. Kwa hiyo ukitaka nikufanyie mimi, basi utatasadaq, utatoa sadaka kidogo ili kunipa furaha na mimi nikiwa nakufanyia, basi Mwenyezi Mungu afurahi kwa sababu umeitolea sadaka ile dua yako ambayo umekwenda kufanyiwa na ustadhi. Na huyo ustadhi pia anayekufanyia anakufanyia kwa raha na furaha, kwa sababu umemwezesha kidogo nguvu ya kuifanyia dua ile dua yako inshallah. Kwa hiyo inshallah naomba tuyafanye hayo. Baada ya salamu kama tulivyosema, utalifanya dua hili mara idadi yake hiyo, mara idadi ya 489, na kisha ukishamaliza 489 hapo itahesabika ni siku ya kwanza, siku ya Jumatano, yaumul arbaa, siku ya Jumatano. Ukishafanya hivyo siku ya Jumatano, utakwenda na siku ya Alhamis kadhalika, tena utafunga mchana na usiku utafanya hivyo hivyo siku ya Alhamis. Wallahi hichi kitu nakuelekezeni ni kikubwa sana, kizito, na kama endapo ukifanikiwa kukifanya hichi kitu, basi utaona maajabu yake. Utafanya tena hichi kitu siku hiyo ya Jumatano, siku ya Alhamisi utafanya kama ulivyofanya jana siku ya Jumatano, kufunga na kuunganisha na dua hii usiku. Ukishamaliza basi ile siku ya Ijumaa, basi siku ya Ijumaa, siku hiyo asubuhi yake Alhamisi kuamkia Ijumaa, siku ya Ijumaa utaifanya kwanza. Siku ya Ijumaa asubuhi utaamka. Ijumaa itakubidi uamke mapema kabisa, ujiandae, kisha uende ukasali.
Lakini pia siku hiyo msikitini usiache kutoa swadaka, au kama si msikitini basi hata kumpa mtu yoyote swadaka popote pale utakapokuwepo. Utaangalia ni nani anastahili kupewa swadaka kulingana na hali yake ya kiuchumi. Alafu hapo ndipo sasa usiku wake utakwenda kuimaliza ile dua ambayo inakuwa ni siku ya Ijumaa. Utamaliza ile dua yako, kisha baada ya kumaliza ile dua yako kesho yake, lakini hakikisha kwamba msikitini utatoa swadaka, lakini baada ya kutoka masjidi hakikisha, yani msikitini aidha mtu yoyote, lakini ule wakati wa kwenda masjidi toa swadaka, lakini usiache kulisoma hilo jina mchana wa Ijumaa msikitini mara idadi yake hiyo, kwa muda wowote, iwe baada ya swala iwe kabla ya swala, jitahidi ulisome hilo jina, japo baada ya swala ni bora zaidi kuliko kabla ya swala. Ukishalisoma hilo jina, usiku wake utakwenda kufanya vile vile kama tulivyokuwa tumeelekeza, utafanya vile vile usiku wake. Ukishamaliza kufanya vile vile usiku wake, sasa hapo ndipo kuna kitu kikubwa cha kwenda kufanya. Huo usiku wa Ijumaa utatoa kafara. Allahu akbar! Utakwenda kutoa kafara, kafara ya kichinjo. Hapa kichinjo kinaanzia kuku, mbuzi, ng'ombe, ngamia na chochote unachokihitajia wewe. Yani, lakini usichinje ndege, usichinje njiwa, lakini unaweza kuruhusiwa kuchinja kuku. Lakini kama ni kuku, usichinje kuku mmoja. Kafara inataka uzito kidogo. Hakikisha unachinja kuku watatu, na kuku wenyewe wawe na rangi tofauti tofauti. Kuku wa kwanza awe ni kuku white, mweupe, hata kama atakuwa na vidoa doa fulani fulani vya rangi, lakini ule weupe huo umekithiri zaidi. Kuku wa pili awe ni kuku mwekundu. Hapa tunazungumzia mwekundu, sio redi kama redi, bali nikisema kuku mwekundu watu wenyewe wanajua ni kuku gani mwekundu. Yani awe kuku mwekundu. Alafu kuku wa tatu anatakiwa awe ni kuku mweusi. Kuku wa tatu awe ni kuku mweusi. Kwa hiyo tuna white, tuna red na tuna black. Kwa hiyo kuku mweupe ana ishara zake kuashiria haya masuala ya kisharifu. Kuku mwekundu naye ana ishara zake masuala ya kama hayo, mashallah. Na kuku mweusi pia ana ishara zake. Sitaki kusema sana hizi ishara za kuku kwa sababu baadhi ya watu ambao wakati mwingine tuna watu wengine wanakuwa mtihani kidogo, wanashindwa kujitambua, wanaweza kuanza kusema shekhe, mbona unaanza kuingiza tena mambo hayo na mambo haya? Kwa hiyo kidogo inakuwa changamoto, lakini muelewe kwamba kuku mweupe ana ishara nzuri sana, kuku mwekundu pia ana ishara nzuri sana, kuku mweusi pia ana ishara nzuri sana. Sasa hawa kuku wote utawachinja. Ukishawachinja kuku hawa, basi utatengeneza supu, na kisha ukishapata hii supu, hawa kuku wewe tena uruhusiwi kuwala hawa kuku, usile wewe, unatakiwa uwatoe swadaka. Unaweza ukatengeneza supu ukawaita watu wakaja wakala, ukawaita watoto wakaja wakala, au hao kuku utakapowachinja basi utawachukua wale kuku utakwenda kuwatoa swadaka. So lazima utoe swadaka pale nyumbani kwako. Unaweza ukawabeba wale kuku ukawapeleka kwa mtu yoyote ambaye unajua huyu ni mjane, kwa mayatima na kadha wa kadha, lakini usimpelekee wakiwa wazima, lazima wachinjwe kwa manuizi kama ya kafara. Alafu kisha ukishamaliza hapo sasa ndipo utawabeba wale kuku na utampelekea mtu kwa ajili ya kwenda kuwala. Lakini kuku wale wawe ni kuku ambao ni kuku utakayempelekea awe ni mtu ambaye sio ili mradi mtu tu, mpelekee mtu mwenye uhitajio. Mathalan, endapo utampelekea mjane, lakini awe ni mjane mwenye uhitajio, haijalishi awe ni mjane wa Kikristo au mjane wa Kiislamu, ili mradi tu ni binadamu mwenzako. Lakini pia vile vile asiwe tena mjane mlevi, awe mjane tena lakini matatizo basi no, awe mjane lakini ni mtu wa ibada, hapo sawa. La unampeleka kwa mayatima, basi yatima wawe ni mayatima. Yatima haijalishi anafanya ibada afanye ibada, maadam ni yatima we mpelekee. Au mtu maskini kabisa, dhaifu hali, hali yake ni ngumu, maisha yake ni dhiki kabisa, unaweza ukampelekea, lakini awe ni katika wale watu wenye kufanya ibada. Lakini nje na hapo pia Unaweza ukawapelekea maustazi wanayesomesha Qur'ani, walimu wa madrasa, mashekhe, maimamu wa misikiti, ili mradi tu wale viongozi wanaoisimamia Qur'ani. Sasa hapo haijalishi hata kama atakuwa ana uchumi mkubwa, lakini bado anaruhusiwa kupokea ile, kwa sababu yeye ni hamilil Qur'an, msimamizi, mbebaji wa Qur'ani, mwalimu wa Qur'ani, au mwalimu wa dini, au ni mtu wa kheri, mtu wa ibada, anaongoza mambo haya. Unaweza ukayafanya hivyo. Lakini pia vizuri zaidi ukamtafuta mtu ambaye anakuelewa na wewe unamuelewa na ukamuelekeza nilichokifanya. Kuna mtu mwingine unaweza ukampelekea kitu kama hicho, anakipokea vizuri tena kwa mahaba na furaha, alafu akishakipokea anakwenda kukichimbia shimo, anakifukia, anakitupa. Dua yako itakuwa imeharibika. Na yeye anaashumu kwamba yule muhuni yule kaamua kunifanyia madawa kwenye kuku, alafu anataka kuniletea mimi nije kula aniue, anataka kunichawia, anataka kuniloga mimi kupitia hawa kuku, kaniona mimi nina dhiki sana na kuku wake. Basi watajiuliza mara mbili mbili, yule kafikiria nini mpaka kuniletea kuku? Basi mtu anakwenda kuchimba shimo, anawafukia. Kwanza anakupokelea vizuri, nashukuru Bwana Mungu akubariki kwa zawadi yako, anaenda kuwatupa. Wapo watu wengine wana dhiki, maskini, hawana kabisa pesa ya kula, lakini ukimpelekea kitoweo kama hicho bado anakuwa anaingia wasiwasi. Mtu anakuwa na imani za kishirikina, basi anakuwa na mashaka, anachukua wale kuku anakwenda kuwazika, anawafukia au anawatupilia mbali majalalani. Lakini kwako wale wapokea vizuri. Sasa pia kuwa makini na unayempelekea, hakikisha anakutambua na unamueleza, na pengine mnajuana, na kwa sababu kuna mtu mwingine hata ukimueleza anaweza akakuamini tu mdomoni pale pale, lakini bado akakuona huyu muongo anataka kunifanyia ubaya, akaenda kuwateketeza wale kuku. Kwa hiyo hapo utakuwa umefanya kifungo cha siku tatu, umepigana, umefanya hivi, lakini hatua ya mwisho unakuja kufeli tu kupitia ile kafara ya sadaka ya kuku. Hapo inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo kuwa makini katika kuitoa ile sadaka yako, ongeza umakini. Bila ya hivyo maana yake utakuwa umefeli, haswa katika wale ndugu zetu wa nchi kama za nje ya Amerika, Arabuni na sehemu zingine. Kusema umpelekee mtu kuku changamoto sana, ila watu hawa unaweza ukaagiza kwa ndugu yako ukamwambia, naomba nichinjie kuku kadhaa, kuku watatu, mweupe, mwekundu na mweusi, kwa ajili ya Allah, na nitolee sadaka hawa kuku. Basi mambo yakaenda sawa hivyo tu. Lakini pia ukiwa hapa Dar es Salaam, pia nafikiri kwa hapa Dar es Salaam watu wengi wana dhaifu la hali na kadhalika, unaweza ukawapata. Lakini hata hao utakaowapata, watu wengi wamejengewa imani za kishirikina. Jaribu kuwa nao makini ili dua yako ipate kwenda sawa, isije ikawa dua yako umeianza siku tatu mfululizo, umepambana, umehangaika, alafu unakuja kuteketea kwa kitu kidogo tu ikawa imeharibika. Hilo litakuwa sio jambo jema insha Allah. Lakini pia kuwaona haswa maustadhi wenye wajuzi wa mambo ya tiba tiba kidogo wanakuwa ni waelewa elewa, kwa na kuomba shikamana sana na zoezi hilo. Lakini pia ukishindwa kabisa, unaruhusiwa kuniletea ustazi mimi hapa. Sio kwamba najipigia debe mniletee kitoweo, lakini pia umeshindwa kabisa, umekosa pa kumpeleka kuku wako na unahisi kwamba huku na huku na huku sipaelewi, basi wewe mlete kwangu mimi, nampokea tena vizuri kabisa, namleta yule kuku nyumbani kwangu, watoto wanapata kitoweo na maisha yanakwenda. Kwa hiyo insha Allah weza kuyafanya hayo, tumia njia hizo katika kufanya hizo dua, basi biidhnillahi alkarim mambo yatakwenda safi na mambo yatakwenda salama insha Allah. Lakini pia kwa wewe uliokuwa mikoani, sisi tuna watu wetu mikoani. Unaweza ukakosa pa kupeleka kuku, unaweza ukatupigia simu, sisi tuna watu wetu, tutakuelekeza, mpelekee mtu fulani awape mayatima, au mpelekee mtu fulani kidogo dhaifu la hali. Kwa mimi hapa nimshukuru Allah, Tanzania hii nimezunguka mikoa mingi sana, sidhani kama kuna mkoa sijawahi kukanyaga, na nashukuru pia nimekwenda kwa sababu ya kufanya tiba. Kwa hiyo mpaka hapo nafikiri mada yetu itakuwa imeishia hapo, lakini ninaomba uzingatie sana katika upande wa ile kafara. Hii kafara ndo inawafelisha wengi. Kuwa makini katika kuipeleka kafara yako. Watu wengi wanatupa, unazowapa wanatupa. Wengi wanatamani waone ng'ombe anagaiwa msikitini, nyama zinagaiwa msikitini, hapo ndo watakwenda kuchukua. Lakini unampelekea nyumbani kwake, anakuwa hakuelewi, anahisi kama kuna vitu umemfanyia. Haya, hapo tumekwisha maliza dua yetu. Ukiwa umemaliza dua yako kwa staili kama hiyo, umemaliza kufanya kafara yako, sasa tulia sasa.
Tegemea majibu kutoka kwa Allah. Wallahi Mwenyezi Mungu hakuangushi, kwa sababu ulichokifanya ni kikubwa na umepigana kwa saumu za siku tatu, umepigana kwa kafara, umepigana kwa staili za dua, umekesha na madua kama madua. Basi tegemea maombi mazuri, malipo mazuri kutoka kwa Mola wako. Mungu amtupi mja wake mwenye kuumia kwa ajili yake, akanyenyekeza, akaomba dua na akaifuatisha dua na ile mifumo yake jinsi ilivyopangwa. Mungu hawezi kukutupa. Inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali na atakupa hitajio la moyo wako pamoja na nafsi yako. Mwisho kabisa kabisa tunakwenda kumalizia na dua hii hii, tunakwenda kukupa maelekezo pia. Kama mtu anataka kuifanya riziki yake izidi kuwa nyingi zaidi zaidi na zaidi, hapa tuna mambo ya riziki. Hapa tumesema umefungua mambo yote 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 yote, yote, lakini kuna yupo mtu mwingine anaweza akasema mimi pengine nataka zaidi tena nifanye mengine zaidi. Kwa dua hii hii unaweza pia haya yote tuliyosema sawa, unaweza ukayafanya, lakini pia unaweza ukayaacha hayo na ukatumia hii shortcut. Pia nyingine ipo ambayo pia shortcut hii utakachokifanya utaswali rakaa mbili, lakini katika hizo rakaa mbili, rakaa ya kwanza soma Suratul Fatiha na Suratul Mulki. Rakaa ya pili soma Suratul Fatiha na Suratul Waqia. Lakini hizi utakuwa unazisoma bila ya kuweka ile subuhu quddus rabbul malaikatu waruh, subuhu quddus rabbul malaikatu waruh, zile hauzifanyi. Utasoma hivyo. Rakaa ya kwanza Mulki, baada ya Suratul Fatiha utasoma Suratul Mulki. Rakaa ya pili baada ya Suratul Fatiha utasoma Suratul Waqia. Lakini baada ya kumaliza hapo utatoa salamu, alafu kisha utachukua tasbih yako utasoma istighfari mara 313, tukiwa tuna maana utasema nastaghfirullah, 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 nastaghfirullah. Usiseme astaghfirullah. Astaghfirullah maana yake ni mmoja, lakini nastaghfirullah ni wengi. Wewe uko na wenzako, upande wako wa kulia kuna malaika, upande wako wa kushoto kuna malaika. Unaona bana. Na wakati unasoma dua hii, wakati mwingine kuna hukujia malaika kwa ajili ya kukusapoti. Sasa hao malaika wa kulia kwako na kushoto kwako na wale wanaokuja kuhudhuria kwa ajili ya kukusapoti, alafu akakuta wewe unasoma dua kiuchoyo uchoyo, unasema astaghfirullah, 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 wanaona kumbe huyu jamaa mchoyo, hatushirikishi hata sisi bana, atajua mwenyewe na dua yake, acha tumuache. Lakini ukisema nastaghfirullah, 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 manake malaika wako wa kulia na wao, kumbe tuko pamoja, ubana ananiombea na mimi, basi tuombeane na sisi tunamuombea na yeye. Wa kushoto pia na yeye anakuombea. Na wale watakaohudhuria wale malaika wakavutiwa na ile dua katika nyumba yako, nao kumbe mtu anasema nastaghfirullah, yani ametujumuisha tuko pamoja, sio ya peke yake. Basi na wao watasema nastaghfirullah, nastaghfirullah, nastaghfirullah. Kwa hiyo mtaombeana wewe pamoja na malaikatur rahman, mambo yatakwenda safi na salama. Dua hii idha istighfari hii utaisoma mara 313. Kisha baada ya hapo utasoma salatu ala nabi kwa salatu naria, ile salatu naria mara 41. Salatu ala nabi kwa ile salati naria hii tukiwa tuna maana Allahumma salli salatan kamila wasallim salaman tama ala sayyidina Muhammad mpaka mwisho wa salati naria. Utaisoma hii mara 41. Kisha ukishasoma mara 41, sasa utasoma suratul Fatiha, soma mara 41, na kisha utasoma suratul Fatiha mara 41 pia, yani ile bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin mpaka mwisho. Unaanza tena bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho. Kwa hiyo 2 3 4 5 mpaka unafika 41. Kisha utaanza sasa kusoma jina lile lile ya Fattah mara idadi yake. Tulisema idadi yake ni ngapi? Idadi yake ni 489. Kwa hiyo utasoma ya Fattah mara idadi ya 489. Ya Fattahu, ya Fattahu, ya Fattahu, ya Fattahu. Hiyo ni dua ya aina ya pili. Kwa hiyo utapiga hiyo, lakini upige kwa muda wa siku tatu. Utaanzia Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, lakini wakati huo utafunga kama kawaida, alafu utasoma dua hii. Lakini pia vile vile haitokuwa na mambo mengi sana hii, lakini kadhalika usisahau kufanya kafara ya kichinjo. Kafara ya kichinjo inakuwa ipo pale pale, utafanya kafara ya kichinjo na utaangalia nani wa kwenda kumpatia kafara hii, ili mradi mambo yako yapate kusuhuzika, mambo yako yapate kwenda sawa. Na ninataka nikwambie kwamba kafara ni kitu kizito sana. We angalia ndugu zetu Waturuki huwa wanatuletea ng'ombe, tunakuja tunachinja misikitini kwa ajili ya kugawa nyama, watu wanakwenda kula. Wewe usifikiri kwamba wale wanakuwa ni wajinga, wale wana siri kubwa, wanajua nini maana ya vichinjo. Hata ndugu zetu kule Arabuni, Arabuni wengi tu wanaolijua hili, Waarabu wengi wanafanya hizi kafara. Waarabu wanachinja makondoo, wanachinja mambuzi, wanachinja mang'ombe, wanachinja mangamia na wanagawa hizi nyama kama swadaka. Basi wanafanya hayo. Na Waarabu wengine, unajua Arabuni kutoatoa swadaka hivi inakuwaga sio rahisi sana, kwa sababu alhamdulillah Waarabu sio watu dhaifu la hali. Waarabu hali zao sio mtihani, wengi wana hali nzuri, wengi hali zao sio matatizo sana kama Afrika kwetu. Sasa wao hutoa sana sadaka katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani, kwa sababu wahitajio ndio wanakuwa wengi. Ikifika mwezi wa Ramadhani, ukiwa kama Maskati pale, misikiti mingi, karibu sio misikiti mingi, karibu kwa kifupi ni misikiti yote inafuturisha. Basi ndio hapo watu hupata nafasi za kuchinja, kama ni mbuzi, kama ni kondoo, kama ni ng'ombe, kama ni ngamia, wanachinja na kwenda kusambaza nyama zile katika kufuturisha katika misikiti. Na wengi Arabuni wanakwenda kufuturu sana misikitini ni ile jamii ya wale Wahindi, wa Pakistani, wa Bangali, wale wa Bangladeshi. Basi wengi wanakwenda kufuturu misikitini, wanafuturishwa na Waarabu. Kwa hiyo mimi nayafahamu hayo kwa sababu nimewahi kuishi katika nchi ya Oman, Maskati nimekaa pale, nimewahi kukaa maeneo ya Dubai. Hii yote ni kwa ajili ya kazi zangu za tiba. Hata Katari, Doha pale niliwahi kufika. Kwa hiyo katika kipindi cha Ramadhani nimeshawahi kukutwa na Ramadhani nikiwa nipo katika mji wa Maskati, mji mmoja unaitwa El Amrat. Nilikuwa nakaa maeneo ya Murtafaatu Thania. Kwa wale watu wa ile Murtafaatu Thania El Amrat, mimi niliishi maeneo hayo. Kama wewe utakuwa unaisikiliza klipu hii uko hapo, basi fahamu kwamba na mimi niliishi hapo. Tena nilikuwa jirani kabisa na msikiti, ukitoka tu pale napoishi mimi ulikuwa unaingia msikitini. Kwa hiyo msikiti wa pale Murtafaati Thania nilikuwa ndio msikiti wangu nikiswali sana biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo niliyaona hayo mwezi wa Ramadhani. Kwa nini wanatoa sana sadaka na kwa nini wanajali sana sadaka za kuchinja zaidi wakati mwingine kuliko sadaka zingine? Kuna siri kubwa sana ndugu zangu katika kuchinja. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda, ipo siku tutakuja kuelezea ubora wa kuchinja. Mwenyezi Mungu amesema pia katika Qur'an, nini fasalli lirabbika wanhar, fasalli lirabbika wanhar. Kuna habari za kuchinja pale. Lakini pia katika kipindi cha Nabii Ibrahim alipokuwa anakwenda kumchinja mwanae Ismail, baada ya hapo akaletewa kondoo na asimchinje Ismaili, akamchinja kondoo. Kuna siri hapo, tutakuja kuelezea nini maana ya kuchinja na nini siri ya kuchinja inshallah. Kufikia hapo, naomba mnisamehe sana kwanza katika siku ya leo. Mada yetu ilikuwa ni ndefu sana, tulikuwa hatuwezi kuikatisha, na hapa sijatoa mifano mingi, hatuwezi kuikatisha kwa sababu ni mada ndefu. Kwa wale ambao pengine wataona ni mada kubwa sana, ndefu sana, inawachosha, tunaomba watusamehe sana insha Allah, kwa sababu haya ni mafunzo, yanahitaji uchukue muda mwingi kuwaelekeza watu waelewe zaidi. Lakini pia vile vile popote pale ambapo unaona tumekukera katika mazungumzo, katika kuongea kwetu, basi tutaomba tusamehe. Alkamalu lillahi, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu, mwanadamu hajakamilika. Lakini pia naomba niseme tena ni kwamba we ambaye haujasubscribe katika chaneli yetu, unaruhusiwa kwenda kusubscribe ili mradi uendelee kujifunza darsa nyingi sana ambazo tunazokuwa tunazifundisha hapa. Lakini pia nimesikia baadhi ya ndugu ambao mmenipigia simu na mkaniomba kwamba kwa darsa hizi ambazo tunaziendesha tuandae kitabu cha darsa hii.
Yani itapendeza sana. Kuna watu wengine wanakuwa wanashindwa kukumbuka kuifuatilia ni mada gani alisikia jina gani, mada gani alisikia jina gani, lakini tukiwa na kitabu kitawasaidia watu. Kwa inshallah nimepokea maombi yenu ya kutengeneza vitabu ili kwa nyinyi ambao mnafuatilia hizi darsa tuweze kuwa tunakwenda na darsa na vile vile tunatoa na vitabu, watu wanakuwa wanasoma wenyewe, wanajifunza. Hata kama hajasikia hii video, basi akiwa na kitabu anaweza akatafuta jina analolipenda yeye na akalifanyia kazi. Inshallah nimepokea maoni yenu na inshallah nitayafanyia kazi. Kwa wale ndugu zangu ambao mmenipa maoni, mmoja wapo ndugu yangu anaitwa Al-Hadhir kutoka hapa hapa jiji la Dar es Salaam. Al-Hadhir, nalifanyia kazi jambo lako inshallah. Maoni yako nayafanyia kazi na yale mengine ulionipa nayafanyia kazi inshallah. Lakini sio Al-Hadhir peke yake, bali kuna wengi ambao wamenipa maoni kama haya ya vitabu, wengi sana, takriban watu karibuni 8 wamenieleza kwa nini usitengeneze vitabu ustadhi, utakuwa umetukosha sana nafsi zetu. Kwa hiyo nipo katika ratiba ya kutengeneza vitabu, na leo insha Allah biidhnillahi alkarim hapa muda sio mwingi ninaelekea Kariakoo kwa watu wa vitabu, niende nikaongee na watunzi wa vitabu wanitengenezee hichi kitabu, na nitaanza kuandika kuanzia leo kitabu, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nitakuwa naandika hata majina matano matano kwa siku, na yaekea ufafanuzi wake kila kitu matano matano mpaka yatimie. Yakishatimia kisha tutatoa hivi vitabu na tutavitangaza inshallah, watu watavipata vitabu vyetu inshallah. Kufikia hapo, namba zetu za simu ni 0713 52 19 44. Lakini pia kwa wale waliokuwa nje ya nchi utaanza na +255 713 52 1944. Lakini pia vile vile insha Allah ulikuwa nami ndugu yako Al-Ustadh Muhammad Kundian, Muhammad Kundian At-Turiyu al-ma'ruf kama Uncle K. Insha Allah ukipenda niite Uncle K. Insha Allah kufikia hapo niseme sitoendelea zaidi ya hapo, niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.